Sawa, Sheikh, kwa mke na mume ambao wamefunga mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani, ni sahihi kukumbatiana labda ama kufanyaje, tuseme kwa lugha ya Kiswahili, kukisiana?
Sawa. Mke na mume halali kabisa ambao wameoana, je, ni halali kukumbatiana mchana wa mwezi wa Ramadhani? Majibu la, si halali kukumbatiana au kubusiana mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hii inaweza ikapelekea hawa watu wakavutiwa na matamanio na wakajikuta wameingia katika suala lile la tendo la ndoa. Sasa wakiingia katika suala la tendo la ndoa, hawa watu wana penalty katika mwezi wa Ramadhani. Maana yake hawa watu sasa watafunga mwezi wa Ramadhani, lakini kadhalika watafunga shaharaini mutatabi'ain, miezi miwili inayofuatana, huku wanatoa na fidia kwa sababu hawana adabu. Aiwa, isipokuwa kama itatokea mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani labda yeye ni msafiri mathalan, si tunaambiwa Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhara. Anasema Allah, ikiwa kama watu wako safarini au ni wagonjwa, basi watakula alafu watalipa masiku mengine. Sasa mathalan mke na mume wapo safarini na safari yao inawaruhusu wao kula mchana, basi hawa kabla ya kukutana katika tendo la ndoa inatakiwa wafanyeje? Wale kwanza. Wakishafungulia sasa kwa chakula au kinywaji, hawa hata ikiwa mchana wa mwezi wa Ramadhani wanaweza wakafanya tendo la ndoa, kwao ni halali, halina shida kabisa.
Hiyo sijaelewa.
Narudia tena, yani mke na mume ambao labda wao ni wasafiri, wamesafiri wote wawili, sheria si inawaruhusu kula mchana wa Ramadhani. Sasa hawa mke na mume wa kila mchana wa Ramadhani wote wawili, kwa sababu ya udhuru wa safari, pia sheria inawaruhusu hawa mke na mme hata kukutana katika tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, haina shida hiyo.
Hii safari tuiweke sawa. Mtu anapokuwa anasafiri, safari design gani hasa? Kutoka Mbagala kwenda Buza ama?
La, safari inayokusudiwa ni ile safari ambayo takriban ina masafa ambayo ya kupunguza sala. Masafa ya kupunguza sala manake kama mtu ataondoka hapa alfajiri, basi safari yake idumu ndani ya masaa kuanzia masaa 6, yani kutoka alfajiri mpaka kukutana na sala ya adhuhuri na kwenda kukutana tena na sala ya laasiri. Yani safari bado yuko safarini katika muda huu. Ndio muda ambao anaambiwa mtu huyu ana uwezo wa kupunguza sala na ana uwezo wa kula, sio kutoka Buza kwenda Kariakoo. Hii haitwi safari, hii zinaitwa ni movement za hapa na pale tu, sio safari hizo. Aiwa, kwa hali hiyo sasa huyu mtu ambaye mwenye safari iliyoruhusiwa kisheria, na hiyo safari yenyewe isiwe anakwenda kufanya maasi, isiwe labda mathalan anatoka hapa anakwenda Mtwara, lakini huko Mtwara kwenyewe anafuata demu, alafu anataka ale mchana wa Ramadhani, haipo hiyo. Inatakiwa safari iwe ni safari ya halali, awe anakwenda huko labda kikazi, kwa ajili ya kazi yake, sawa. Basi huyu sasa sheria itamwambia kula mchana wa Ramadhani, lakini utalipa katika masiku mengine anayokuja biidhnillah. Sasa ikiwa kama ndio anasafiri na mkewe, lakini kadhalika wakati wanasafiri na mke wake wameruhusiwa kula hawa wale au wanywe, kisha baada ya kula na kunywa wakisikia hamu wakate kiu mchana wa mwezi wa Ramadhani, haina tabu hiyo, sheria inawaambia hamna tatizo katika hilo.
She kama naona ya komenti zake na ama vile watu ambao wakuweza kulishambulia hili jambo.
Sawa.
Mke na mume wakiwa safarini, safari ambayo imeidhinishwa na Allah, kula mchana wa Ramadhani na anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani.
Kula mchana wa Ramadhani sahihi, wanaruhusiwa kufanya mchana wa mwezi wa Ramadhani, sahihi kabisa. Najua watakuja watu wataanza kuona she inakuwaje hii? Naam, ni kweli, kwani si ndio hao wameambiwa wale mchana wa Ramadhani? Basi ndo vile vile, kwani chakula ni nini? Mmoja wa chakula ni hicho, yaani tendo la ndoa linaitwa chakula.
Sheikh, umejipanga kuja kujitetea pointi yako, maana wapo wengi hawa watu wakosema hichi kitu.
Nasema kitu ambacho nina uhakika nacho, sijabahatisha. Na uhakika nacho, sijabahatisha. Kwa hiyo inshallah watu Wafanye mambo yao sana tu ikiwa kama sheria imewaruhusu kufanya hivyo. Lakini bila sababu yoyote ikawa tu umeamua tu, sio mgonjwa, hauko safarini, alafu unataka ufanye tendo la ndoa na mke wako wa halali mchana wa Ramadhani, hiyo ni haram na una penalty kubwa sana katika hayo ambayo utakayokwenda kuyafanya. Ila ukiwa safarini na safari imekuruhusu, kula mzigo kama kawaida, hamna shida.
Huyu ambaye anamkumbatia mkewe labda na kumbusu, lakini haikupelekea kuwa na matamanio hayo labda kuvuka mipaka, bado yupo kwenye dhambi ama tusemeje?
Baadhi ya masahaba waliwahi kuyafanya matukio kama hayo, lakini fauqa al-izar, juu ya nguo. Yani mtu asimkumbatie mkewe hivi hivi, yani ukiwa na nguo kidogo kunakuwa na afadhali. Kwa hiyo haya matukio yanaweza yakapelekea mtu kuharibu thaumu yake, yani swaumu yake, kwa sababu swaumu jinsi ilivyo, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoweza kuharibu swaumu ni matamanio. Umekaa unamtamani mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhani, inaweza ikaharibu swaumu. Isipokuwa lakini mpaka ufikie tendo lenyewe ndio linavuruga swaumu yenyewe, lakini hii inakuwa ni hatari ya kuharibu swaumu yenyewe. Ndio maana tunaambiwa tusikaribishe yale matendo ambayo yanaweza yakatusogeza katika suala hili la kuharibu swaumu. Lakini kuna yaminul ghumus, kuna vile viapo vya uongo. Mtu wallahi wa rasuli, anajua sasa anachoapa, anaapa uongo na kafunga. Hii pia inaharibu swaumu. Viapo vingi sana, mtu anaapa sana alafu anaapia uongo. Ye mwenyewe anajua kabisa hichi naapa, lakini ni uongo. Saumu inaondoka hapo. Wengi wanashinda na njaa, Sheikh.
Ndio maana mwisho wa siku wanasemaga kwamba fadhila za funga Mungu ndiye anayezijua.
Sahihi kabisa. Fadhila na malipo ya funga kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu na mimi ndio ninayo ilipa. Sababu sio mchezo Sheikh. Una chakula, una kinywaji, una pesa, una kila kitu, alafu ndani kwako uko peke yako, hakuna anayekuona. Lakini nafsi inakwambia siwezi kufanya hivyo. Wewe unapaonaje hapo? Ndio maana Mtume akasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndo ninayo lipa kwa anayefanya saumu.
Kwenye hili watu wanaweza kujitetea sehemu. Nimeshawahi kupita msikiti mmoja, nimesikia mawaidha za Sheikh anasema kwamba ninyi ambao mnakuja kuswali Ramadhani hadi Ramadhani mnajisumbua tu, hakuna mnachokipata. Ingawaje Mungu ameshasema kwamba fadhila za funga mimi ndo ninayezijua. Tusemeje, huyu Sheikh anawaongopea hawa watu ama hii ambayo Mwenyezi Mungu amesema hapa itumiki?
Iko hivi, tunapo waona watu katika mwezi wa Ramadhani wanajaa misikitini, kwanza tushukuru. Tushukuru na tuwe na vipindi vya kuwapa mauidha na kuwaonyesha ubora. Ni kama jinsi ambavyo tumesema kwamba Ramadhani ni madrasa, ni chuo kinachowafunza watu. Kwa hiyo utabaini kwamba kabla ya Ramadhani watu walikuwa hawajai misikitini, lakini ndani ya Ramadhani wanajaa misikitini. Kwa hiyo ni chuo kimewafunza watu unyenyekevu, kimewafunza watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi ambayo inatakiwa kufanyika sasa kwa maimamu na watu na mashekhe ambao walio misikitini ni kuwabakisha wale watu katika misikiti wasitoke tena baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Sasa unawabakishaje hawa watu? Lazima uwe na taratibu nzuri za kuwafanya hawa watu wadumu. Unajua kuna kuswali na kuna kudumu katika swala, ni vitu viwili tofauti. Kuswali inawezekana kila mtu anaswali, lakini kudumu kwenye swala tunadumu, hilo ni hicho ndo kitu kingine. Kwa hiyo wale mashekhe ambao wanawaambia watu kwamba wewe ambaye unasali Ramadhani mpaka Ramadhani haupati kitu, wanakosea. Wawape moyo kwanza, alafu wawaelekeze ubora wa swala na wafahamishe kwamba swala, mtu unaposwali unaswali kwa ajili yako wewe mwenyewe, haumswali mtu mwingine. Na cha kwanza ambacho kitachohesabiwa kwa Mwenyezi Mungu ni swala. Yaani swala Kiarabu inaitwa as-salatu, lakini vile vile unaweza kuita kwa sini asalla. Ukisema asalla maana yake ni kikapo. Sasa swala ndiyo kikapo kinachobeba mema Yote yale ambayo unayoyafanya. Maanake ukitoa sadaka wakati unasali inajumuishwa pale katika swala yako, yani ndio kikapu cha kubebea mema yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala namna ilivyo, ukiiswali vizuri inakataza machafu na inakataza mambo maovu. Yani ukiswali vizuri wewe mwenyewe utajiona kama ulikuwa mzinifu, utajiona tu ili hapana, siwezi kufanya tena, unaacha mwenyewe wala uambiwi na mtu. Ulikuwa unaongopa sana, utaona kuna vitu fulani fulani utaanza kupunguza. Basi jua swala zako zinakubalika, ndio maana zinakukataza katika baadhi ya mambo. Utakwenda hivyo. Sasa huyu mtu ambaye anayetoa sadaka hasali kweli anapata thawabu 10, lakini anapata madhambi 200. Unaona, unapaona hapo? Thawabu 10, madhambi 200. Aiwa. Kwa hiyo ndio pale mtu anasema kazi bure. Kwa sababu gani? Unatoa, yani unaingiza 10 alafu unatoa 200. Ndio anasema katika hali za. Lakini pamoja na hivyo mimi naweza kusema kwamba awe mtu atakavyokuwa asiache kutenda mema. Usiache kabisa kutenda mema. Ukasema kwa sababu mimi siswali basi hata sadaka sitaki kutoa. Kwa sababu mimi siswali basi na Ramadhani sifungi. Hapana. Huenda hii Ramadhani utakayoifunga ndio itakayokuvuta katika sala. Huenda hii sadaka utakayotoa ndio itakayokuvuta katika sala. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa watu, bali tuwalinganie, na ikiwezekana, unajua kuna kundi moja la hawa watu wanaitwa tabligh. Kuna watu wanawabeza sana wale watu na kuona kwamba ni watu wabaya, watu ambao hawafai. Sio kweli jamani, wale watu wana kazi kubwa sana wanayoifanya, kubwa mno wanayoifanya. Wale mabwana huwa wanatembea mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu.
Ukikuona wanakukamata wewe msikitini.
Wakikuona wanakukamata, wanakupiga dawa pale, wanakuchukua wanakupeleka msikitini. Sasa sio kazi ndogo.
Alafu wale wanajuaje kama ni Muislamu? Wana wakikufesi hivyo utoki.
Mtazamo wa Muislamu unajulikana. Ukimwona tu hivi unajua huyu Muislamu. Kwa hiyo kisha kufuata pale anakupa mauidha bana, unajua sala kadha kadha kadha, wewe mwenyewe unaona unaregea. Kisha baada ya kwambia twende msikitini, anakuchukua anakupeleka mpaka msikitini. Ni kazi kubwa mno wanayofanya wale mabwana. Sasa kikubwa zaidi baada ya huyu mtu kuletwa msikitini ni kazi ya imamu sasa na mashekhe walio msikitini kumfanya mtu huyu abaki kuendelea kuwa mtu wa msikitini. Sasa ukianza kumpa maidha namna hii haupati kitu, kesho atakuja huyu. Kwa hiyo lazima hebu mvute taratibu taratibu, muonyeshe umuhimu wa sala, muonyeshe ubora wa sala, muonyeshe namna anavyoswali zile sala, yeye anatengeneza nini kwa Mola wake, anajitengenezea nini yeye mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akiona ule umuhimu atakuja mwenyewe. Na mara nyingi sana mimi huwa napenda sana kuambia. Unaona hata mtu, kuna baadhi ya fatawa zinatoka kwamba mkeo akiwa aswali fukuzia mbali, mtoto wako akiwa aswali fukuzia mbali. Kuna watu wana jazba za hivyo, lakini hiyo sio dawa. Sasa ukishasema mke wako aswali fukuzia mbali, ndio dawa hiyo? Dawa ni hii. Kwani hata mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama alaina illa albalaghul mubin, sisi hatukuwa isipokuwa ni wafikishaji tu. Ukishamfikishia mtu sasa, kisha sasa lile jukumu linakuwa la kwake yeye, atekeleze apate thawabu, aache kutekeleza apate madhambi. Dhima wewe imekuondoka kwa kuwa tayari ushamfikishia mara kwa mara. Na ni muhimu sana usimwambie mkeo kwamba usiposwali hapa sikupi hela ya matumizi. Itabidi aswali kwa ajili ya kupata hela ya matumizi. Sasa huyu anakuwa anaswalia hela ya matumizi, sio anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na huu ni ushirikina sasa. Au mwingine anasema yani usiposwali hapa hauli, na hauli kweli mzee, lakini anaswali sasa ili ale. Huu ni ushirikina, sio anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumbe ilitakiwa amjulishe nini maana ya swala, nini thamani ya swala, na akiswali anapata nini, akiacha kuswali anapata nini. Amueleze ule umuhimu, ubora na ni vitu mwenyewe utamuona anaelekea, mwenyewe utamuona anaelekea anaswali.
Lakini mimi binafsi samahani kukatisha, nilishawahi kusikia kwamba siku ya mwisho kila mtu ataulizwa kwamba umeongoza nini. Kama mume utaulizwa mkeo umemuongoza. Unasema tusimlazimishe mke kuswali. Huoni kama dhima itakuwa kwa mume? Kwa nini mkeo alikuwa anafanya hivi alafu kwa mlazimishe kuswali?
Sawa. Jambo la kwanza, ndio maana nikasema inatakiwa afahamishwe umuhimu wa sala.
Katika kumfahamisha umuhimu wa sala ndio utakaompelekea yeye kuswali, sio kumwekea kidedea, usiposwali hapa hauli, usiposwali nitakupa talaka. Ataswali ili aepukane na talaka tu, sio ataswali kwa sababu anamjua Mwenyezi Mungu. Sasa ile kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachungaji, wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iya, na nyote mtaulizwa mlichunga vipi wale mlokuwa nao. Mpaka kuku yule ambaye yupo ndani ya nyumba yako utaulizwa, je, huyu kuku ulimchungaje chungaje huyu kuku?
Uko unamjali?
Kwa hiyo kuna wengine wanafuga kuku lakini wanawacha, wanaenda wanatembea tembea, hajui kala nini kala, yeye jioni tu nataka yeye kuku hajarudi. Wewe vipi bana?
Fungulie mlango aingie ndani.
Aiwa, hajui. Sasa haya ni makosa. Kwa hiyo kadhalika we kule kumwambia mkeo, kwa nini uswali? Swala ina ubora kadha, swala ina kadha, swala ina kadha, ndio dhima yenyewe unaivua, sio kumshikia upanga, usiposwali hapa nakata kichwa chako. Hapana, sio hivyo. Ndio maana Abu Hamid Muhammadul Ghazali, namaliza ya maneno mara nyingi sana huwa anayapenda. Imamul Ghazali ana maneno anasema, aliwahi kuulizwa nini hukumu ya mtu ambaye anayeacha swala kwa makusudi. Najua kuna mtu anaacha swala kwa udhuru na kuna mwingine anaacha makusudi kabisa, kaamua mimi siendi msikitini, si swali mimi. Sasa huyu ambaye haswali makusudi, hukumu yake ni nini? Akasema khudhuhu wadhhabu bihi ila almasjidi, hukumu yake mchukueni mpelekeni msikitini tu akaswali. Baadhi ya watu wale wenye jazba, si unajua kuna watu wana jazba, yeye anataka majibu yale makali makali yale ya ndio anataka hivyo, yuwakata kichwa tu huyu wafai kabisa hivyo. Sasa Abu Hamid Muhammadul Ghazali akasema mchukueni mpelekeni msikitini akaswali tu basi, hiyo ndio hukumu yake. Sasa wakamuuliza kwa nini umetoa majibu haya? Akasema kun da'iyan wala takun qadhiya, siku zote kuwa mtu unaomlingania mtu katika mazuri ili ayafanye, na usiwe mtu unayehukumu hukumu watu, kwa sababu suala la hukumu lipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hukumu tumwachie Mungu, lakini cha msingi wewe fikisha, eleza, elekeza, onyesha ubora, basi huyu mtu ataswali katika utaratibu ule alioelekeza Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwambia usiposwali wewe, jua kabisa hapa mimi sikupi pesa. Wallahi siku ukisafiri na yeye haswali, ataswali siku ukirudi ndo ataswali. Kwa hiyo kama ulisafiri miezi 6 na yeye miezi 6 aswali, siku unaporudi ndo anakuswalia Mungu wewe sasa, sio Mungu yule alomuumba, Mungu wewe. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa ni kumuonyesha ubora wa ile swala, hata wewe ukiwa haupo yeye anaona ule ubora wa swala uko mbele ya macho yake. Ataswali tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumalizie la mwisho kwenye kuswali hapo. Moja kati ya vitu ambavyo binafsi nimewahi kusikia ambavyo vinakamilisha swala ni utulivu kwenye swala. Ningetamani nisikie kutoka kwako. Ipo ama kuna uwezekano wa mtu kuswali asiwe na mawazo yoyote? Tunajua maisha magumu sasa hivi, mtu kafunga swala anawaza nyumbani, dada nitapata wapi? Yule jamani nikirudi nyumbani nitakuwa hivi. Huyu mtu swala yake ipoje?
Ndio binadamu alivyo. Na haya pia yaliwahi kutokea katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoa challenge ya namna hiyo. Aliwauliza sahaba wake, je, yupo mtu ambaye anaweza kusali asiwe na mawazo? Yani asiwaze kabisa chochote katika swala, akawa ameconcentrate pale katika swala tu. Masahaba akasema, baadhi yao akasema tunaweza, tunaweza Mtume. Mtume akasema basi inshallah atakayeweza mimi nitampa kilemba changu hiki cha rangi ya kijani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haya, asimame mmoja mmoja hapo asali rakaa mbili tu, alafu bila ya kuleta mawazo ya aina nyingine yoyote. Kasimama mmoja pale katika sahaba zake, Allahu akbar, kafunga swala. Swali. Mara wazo linamjia, yani Mtume sijui atanipa ni kilemba kile cha kijani, ni kile kirefu au ni kile kifupi? Unaona? Basi pale pale bwana akafungua akamwambia Mtume, hapa nimechemka, mara nimewaza kile kilemba utachonipa ni kipi? Mtume akasema mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu nilikuwa nafahamu nini ambacho kinachojiri. Akaja mwingine naye hivyo hivyo swali tena, kafika kabisa katika ile sijida ya mwisho, ndio mawazo yanamjia, da, Mke wangu tumehtilafiana, sijui nimwambie Mtume au ni uchune tu kwanza, labda niende kule, labda tunaweza tukamaliza wenyewe kimya kimya. Unaona mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, we shakuona unawaza jambo kadha kadha. Yeye bwana akasema da, wallahi Mtume haiwezekani kuswali bila kuwa na mawazo. Mtume akasema na huo ndio binadamu. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuswali yakawa yeye yupo katika mawazo yake hapo kwenye swala tu kwa 100%. La, bali kuna wakati mawazo yanaweza yakatoka. Bali yani apendezewa tu mawazo ambayo yatakayotoka yawe mawazo mazuri. Unajua wengine tunawaza mawazo mabaya mabaya. Nawaza ushadiana na Mwajuma hapa, nikitoka hapa saizi nimechelewa hivi kweli nitamkuta pale au nitakuta kashaondoka? Maana Mwajuma mwepesi wa kukasirika huyo, anachukia haraka sana. Upo kwenye swala ujue. Mwingine yupo kwenye swala pale pale anawaza kutapeli. Anawaza kutapeli pale pale kwenye swala. Na anasala Allahu Akbar. Alafu anasema da, hapa akiingia Kolo hapa tamchekecha kweli kweli yani. Kuna maana kuna mtu anaitwa Mbula na kuna mwingine anaitwa Kolo. Hizo ni fani za watu hizo. Alafu kuna mtu anaitwa Yungwe. Wenyewe akinisikia hiyo atachukia. Sasa mtu analeta mawazo hayo ya kutapeli yupo katika sala, lakini ile haiharibu swala, haivurugi swala wala haiharibu swala, maadamu swala itakuwa imekwenda kwa utaratibu wake, kwa sababu hakuna yoyote ambaye anaweza kuswali alafu asiwe na mawazo yaliyo nje ya swala yenyewe. Hakuna. Sote tunaswali hivyo na Mtume amethibitisha hayo. Kwa hiyo cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tunayoyawaza pia yawe mazuri mazuri inshallah.
Mara kadhaa tukiendaga msikitini baada ya imamu kukaa pale, ile safu ya kwanza ukimtoa imamu, wengi huwa wanaikimbia. Ningetamani nifahamu mtu gani ambaye anastahili kukaa kwenye ile safu.
Mtu ambaye anastahiki kukaa katika ile safu, na hasa wale walio nyuma pale ya imamu, inatakiwa wawe wasomi, wawe ni watu ambao wanaijua dini, kwa sababu na hasa ilmu ya sharia katika sala, fiqhi ya sala inatakiwa mtu awe anaijua vizuri, kwa sababu kuna wakati imamu inawezekana akatengukiwa na udhu kama mwanadamu, labda mathalan alikuwa anasalisha pale akatokwa na upepo. Sasa akitokwa na upepo, udhu unakuwa umetenguka. Kwa kinachotakiwa pale imamu afanye, imamu ni kuondoka pale. Kwa hiyo akiondoka pale imamu, huyu wa nyuma yake anapiga hatua pap, anasogea pale alipokuwa imamu, swala inaendelea. Kwa hiyo anaendeleza pale alipokuwa ameishia imamu, swala inaendelea mpaka anamaliza sala. Sasa hapa kama atakuwa amekaa mtu mbumbumbu, hajui hicho, na imamu tayari kaishatengukiwa na udhu, kaondoka pale imamu. Sasa hapa ndo watu wanakuwa hawaeleweki. Sasa ndio unaona sawa, wanabakiwa wanatazamana, imamu hayupo, tunafanyaje sasa?
Ile system ya kutoka pale huwa anatokaje?
Mara nyingi kunakuwa kuna namna fulani
Anapiga hatua kulia moja.
ana sasa hivi kuna ile misikiti ambayo katika ile mihrab kule mbele kuna mlango mbele, naweza akatoka tu kwa kule, lakini kama hakuna mlango pale, yani yeye tayari akishakuwa tayari ametengukiwa na udhu, atatoa ishara pale pap, kwa maana atageuka kuwageukia.
Kuna milango mbele.
Akishawageukia watajua huyu kafanyaje, kashatengukiwa na udhu. Kwa huyu hapa atachokifanya atasogea pale mbele pap, alafu patabakia na nafasi. Pakibakia na nafasi, yeye atakuja pap hapa, sawa, ili katika kutafuta nini, fursa ya kutoka. Huyu sasa wa pili hapa atabana kidogo, na huyu atabana kidogo, atakuja atapita tena pale, alafu huyu mwingine anasogea pale kukava ile nani safu, ili iweze kwenda katika hali iliyokuwa vizuri kabisa. Ndio maana wengi katika watu ambao huwa wanakimbia ile safu, kwa sababu ni safu ambayo inataka wakae wasomi wanaojua fiqhi ya sala, kwa maana likitokea tukio hili inatakiwa mimi nikave hapo, nifanye hivi, inatakiwa wakae hapo wajuzi wale wa sala, ambapo ndio hasa inavyotakiwa kuwa hivyo.
Kwa mimi mwenye elimu ndogo ninastahili kupakimbia pale.
Mwenye ilmu ndogo haitakiwi hasa kukaa pale, labda uwe na maarifa kidogo. Unajua ni sawa sawa pia na hata wasafiri ambao tumesafiri sana kwa safari hizi za ndege. Kuna sehemu ambao ukikaa kuna milango ya dharura ile Kidogo pale panahitajika akae ambaye ana elimu kidogo ya mambo yale. Mara nyingi sana marubani, lakini na wale wafanyakazi walio ndani ya ndege huwa anapendelea sana anapokaa pale mtu katika ule mlango wa dharura awe kidogo ni mtu ambaye ana maarifa. La sivyo basi huwa hata awe anajua lugha yao inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ana uwezo wa kumuelekeza. Bana, wewe umekaa hapa, huu ni mlango wa dharura, pakitokea jambo natakiwa ufanye kazi. Sasa wewe lugha hujui, kwa hiyo hataki kuelekeza pale, huelewi kinachoendelea kutokana na mfumo wa lugha yako na lugha yake. Kwa hiyo ilmu ni kitu kikubwa sana, kinahitajika sana katika kila sehemu kutokana na ilmu ya maeneo husika, ili mambo yaweze kwenda vizuri inshallah.